Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election. Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Zimesalia siku za kuhesabika tu ili Wakenya wafanye uamuzi muhimu kwa kushiriki uchaguzi mkuu, huku kampeni za kisiasa zikishika kasi katika kila pembe ya nchi. Wengi wa wanasiasa wakitoa semi za chuki dhidi ya wapinzani wao wakati huu wa kampeni, nia yao kuu ikiwa ni kutafuta wafuasi wengi watakaowapigia kura. Wakenya tusidanganyike, wanasiasa hao hao wanaowazungumzia vibaya wanasiasa wenzao mchana ndio hao hao wanaokula pamoja usiku. Huu ni wakati mwafaka wa Kenya kugundua kuwa kampeni za kisiasa na uchaguzi mkuu utapita, bali jirani yako atabaki kuwa jirani yako, rafiki yako atabaki kuwa rafiki yako, na familia yako itabaki kuwa ile ile. Sisi kama Wakenya tuungane pamoja wakati huu wa uchaguzi ili tudumishe amani. Amani, upendo na umoja ina thamana kubwa kuliko ukabila na vurugu.
Unapotaka kuzua vurugu ijapo Agosti 9 mwaka huu 2022, jiulize hivi: je, ninapohitaji usaidizi nitamkimbilia nani? Jirani, rafiki na familia au mwanasiasa? Aidha, hapa kuna mambo mawili: kukosa kujitokeza kupiga kura na kujitokeza kupiga kura. Kukosa kujitokeza kutamaanisha kuwa unakubali kuwa yeyote atakayechaguliwa na sera zake bila kujali athari zake kwa nchi na kwako binafsi. Kura yako moja italeta mabadiliko. Msingi wa demokrasia ni wengi wape na wachache wabaki watazamaji, hata kama ndio wenye haki. Tuwe wajasiri kwa kujitokeza kupiga kura, kushiriki katika kuamua viongozi watakaobuni serikali ijayo.
Piga kura kwa amani, nenda nyumbani kwa amani, na sisi sote tutakuwa washindi. Hii ni falsafa ya Tuvumbuke, nami Elizabeth Ayuma.
Na mimi Barnabas Makori. Amani, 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 amani na tueneze.